Morrison aivuruga Yanga. We Morrison bwana, wewe unaweza kuivuruga Yanga wewe?
Na Morrison, kuna mambo mawili ambayo Morrison anapaswa ayatambue.
Utavurugika wewe.
Yaani kabla ya Morrison kulikuwa na Yanga, na baada ya Morrison itakuwepo Yanga.
Kabla Morrison hujaja nchi hii, kabla Morrison hujaja nchi hii kulikuwa na Yanga.
Kulikuwa na Yanga na baada yake itakuwepo Yanga.
Yanga ipo. Sasa wewe unaivurugaje Yanga?
Hilo asisahau la kwanza. Lakini la pili, mimi namuonea huruma Morrison. Hizi Simba na Yanga hizi ni timu ambazo kuna watu huwezi ukawaona pale mbele hata siku moja, ila wanaumia kuliko Morrison anavyodhani,
Yaani hizi timu zina watu
ambao huwezi ukawaona pale mbele hata siku moja, wala hawaongei kuliko Morrison anavyodhani.
lakini wanaumia huku pembeni.
Nitampa mifano mingi tu, lakini wa hivi karibuni nimkumbushe Morrison.
Mpe.
Moja kati ya kiungo mahiri sana, Haruna Niyonzima, alikuwa anacheza Yanga.
Nionzi.
Niyonzima alicheza Yanga kwa mafanikio makubwa sana, lakini Niyonzima aliwaaga wana Yanga katika usiku wa machozi na damu akielekea Simba.
Ndio.
Amuulize yaliyomkuta Niyonzima pale Simba mpaka aliporudi kwenda nyumbani, na sasa Niyonzima yuko pale Yanga.
Ishi hapo hapo.
Mwambie Morrison, mtaka nyingi na saba upata mwingi msiba. Na hata siku moja jina la bandia huwa alitishi kinywa.
Jino la bandia, nimwambie Morrison kwamba jino la bandia
Alitishi kinywa. Alitishi kinywa.
mtaka nyingi.
Na saba upata mwingi msiba.
Haya, nikamwambie Morrison.
Atatembea kama dogi vile vile na mpira atashangaa ulipoenda.
Kurasa za magazeti.